Na maswali mawili madogo ya nyongeza. La kwanza, swali la msingi linataka kufahamu lini ahadi ya Mheshimiwa Rais itatekelezwa. Serikali inajibu kwa kusema wana mazungumzo na mmiliki wa leseni namba 6545. Swali, hayo majadiliano yatakamilika lini? Kwa sababu sheria ya madini 2010 inasema ni nini kifanyike unapofika hatua ya kuanzisha mgodi kuhusiana na eneo ambalo lilikuwa katika PL. Swala la pili, tunafahamu maeneo mengi katika nchi yetu yametolewa kwa wawekezaji wa ndani na nje, lakini baadhi yao wamehodhi maeneo haya. Mpango wa serikali ukoje kwa mujibu wa sheria kuhusu watu ambao wamekalia maeneo na hawayaendelezi, na yako mengi sana? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mtemi Chenge kama ifuatavyo. Katika swali langu la msingi, katika jibu la msingi hilo hilo nimeeleza juu ya jukumu la GST. Utaratibu tunaotumia sasa, baada ya kukubaliana na yule mwekezaji alikuwa amechukua eneo, lazima tuwatumie GST waende wahakiki kwamba wale vijana tunaowapeleka kule wanakwenda kupata kitu chenye tija. Kitu ambacho sikueleza, ambayo ni majukumu ya kamishna wa madini, ni kwamba jitihada zimeshafikia hatua nzuri, wale vijana wa Rwamgaza watapata. Na Mheshimiwa Bukwimba nilishamueleza wakati wa bajeti ya nishati kwamba kilio chake kiwe kidogo, umekipigania sana Rwamgaza, Rwamgaza wanapata. Na hilo swala nalifuatilia pamoja na Mheshimiwa Bukwimba, na juzi wakati nakwenda Kagera watu wa Geita walinizuia, niliwaambia maneno hayo hayo, na Mheshimiwa Kitwanga analifuatilia kwa karibu. Swali la pili B, watu wanaohodhi maeneo. Mkisikia kelele za Wizara ya Nishati watu wanashambuliwa, ni wale wanaohodhi maeneo ndo wanashambulia watendaji na viongozi wa Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Waziri wangu alishazungumza hapa kwamba ameongeza kodi kusudi wale maspeculators wanaohodhi waweze kuachia. Tunapambana nao na tumetoa maelekezo kwa kamishna kwamba wale wanaohodhi lazima wafuatiliwe, na tunatengeneza utaratibu ambako mtu atakuwa anapewa eneo sasa katika kipindi maalum, baada ya hapo tunamwambia ondoka. Kazi ni kubwa lakini inafanyika.
Mheshimiwa Fatuma Mikidadi.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, tatizo la Busanda Bukwimba ni sawasawa na tatizo lililopo Ruangwa mkoani Lindi. Mkoani Lindi kuna wachimbaji wadogo wadogo wengi wa gypsum, green tourmaline, dhahabu, lakini wachimbaji hawa sijaona hata siku moja wanapimiwa maeneo au wanapewa ruzuku kama wanavyopewa ruzuku maeneo mengine. Ninaomba tafadhali serikali iangalie kusini Ruangwa kuwapimia maeneo wachimbaji hawa wadogo wadogo ili na wao waweze kujikimu na maisha. Tunaomba sasa serikali watuambie ni lini watakuja Ruangwa kuangalia swala zima la wachimbaji wadogo wadogo.
Haya, asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini naomba kutoa jibu la Mheshimiwa Mikidadi kama ifuatavyo. Kuna mambo mawili: usimamiaji wa wachimbaji wadogo katika mikoa ya kusini. Mimi ninavyojua usimamiaji unafanyika. Natoa maelekezo kwa kamishna anayehusika wa kanda ya kusini alete taarifa kabla sijasimama hapa tena kujibu swali linalokuja. Lakini kuhusu ruzuku zinazotoka, nasisitiza kuna ruzuku itatoka kabla hatujamaliza bunge hili kwa wachimbaji wadogo. Natoa maelekezo kwa wale wanaohusika, lazima ugawaji wa ruzuku usambae Tanzania sawia, kusini, kaskazini na mashariki na pande zote. Tuhakikishe kote wamepata, na tutatangaza kwenye gazeti kuonyesha usambazaji uliofanyika. Mheshimiwa Waziri anasimamia hilo na Mheshimiwa Kitwanga anasimamia hilo.